Sasa Badiri, kwanza kabisa nashukuru kwamba tumepata nafasi ya kuwa pamoja na kuzungumza kuhusu masuala ya Ubajuni.
Sawa, asante.
Labda tuanze katika jina lako, umezaliwa wapi, wazazi wako ni kina nani, alafu umeenda chuo wapi na kadhalika.
Mimi kwa majina yangu kama walivyonijua, mimi jina langu naitwa Badiri Lali Kombo. Nilizaliwa Kiwayu mwaka wa 68. Ndio nimezaliwa pale Kiwayu. Nimekulia pale. Wazazi wangu, baba alikuwa ni mvuvi, mama ni mtu wa nyumbani, lakini alikuwa akifanya uvuvi na ukulima. Tumelelewa hapo, nimesoma pale Kiwayu. Nimesoma madrasa upande wa dini na nimesoma shule, lakini shule sikuendelea zaidi. Nilifika ya tano nikaacha, nikashika madrasa. Nikawa sana katika somo upande wa dini. Nimeendelea hapo kwa muda, kisha nikaacha mambo pia ya kusoma. Nilipokuwa nimefikisha ile elimu yangu pale ilipofika, nikaingia tena katika kazi ya wazazi baharini, ukao kama mvuvi. Nimefanya uvuvi wa jarife, nikafanya uvuvi wa diving wa lobsters wale kamba. Haya, nikaenda hapo kisha nikaingia katika mambo ya maisha yangu, yakaja katika carpet. Fundi seremala. Nikawa fundi seremala kwa muda, nikarudi tena baharini, lakini nikarudi kwa mambo ya utalii. Nikawa kama captain. Nikilifanya captain kama miaka 4. Nikitembeza wazungu baharini, nikipeleka fishing na kurudi pale Kiwayu. Hayo ndio maisha yangu yalikuwa pale Kiwayu.
Barabara kabisa. Katika mashairi mengi ambayo nimeyasikia, nasikia Kiwayu ikitajwa sana. Kwa nini Kiwayu ni mahala maalum kwa Wabajuni?
Kiwayu ni kijiji maalum kwa Wabajuni kwa sababu ni kijiji cha tarikhi ya zamani sana. Wabajuni walipoanza kutoka walipokuwa wakaja maeneo haya ya kwetu kwa Afrika, katika miji mikubwa, Kiwayu ulikuwa ni mji mkubwa ambao kwamba ulipokea wageni mapema pale Kiwayu. Wenyewe walishukia pale, walibunisha mapema. Mwanzo mwanzo zama hizo Kiwayu ikawa ndio mji mkubwa pamoja na Mvundeni. Hii ndio miji ilikuwa mikubwa. Lakini Kiwayu ikawa na sifa pale, japokuwa sifa hiyo watu imefichika. Lakini tulikuwa na kiongozi pale Kiwayu akiitwa Ngunya.
Ngunye.
Ngunye. Sasa huyo Ngunya huyo ndio lilifanya lile jina la Kiwayu liweze kupata jina la Kiwayu, kwa sababu alikuwa ni mtawala au alikuwa ni kiongozi ambaye kwamba alikuwa hataki dhulma. Sasa ndio akawa ile Kiwayu ikapata nguvu na jina kwa sababu ya kuiweka Kiwayu iwe ni kijiji chenye ku. Kisha chenyewe kijiji Mwenyezi Mungu pia amekiumba, ni kijiji cha mandhari mazuri, cha milima na mabonde yenye bichi mzuri. Kwa hivyo ni Kiwayu ina jina kuanzia zama hizo mpaka leo.
Wacha nibaki hapo manake Ngunya, kwa sababu kuna watu wanawaita Wabajuni Wagunya. Asili yake ni huyo mfalme, huyo mtawala Ngunya. Pana uhusiano?
Pana uhusiano hapa. Hapa unajua yule alikuwa ni kiongozi.
Naam.
Yule Gunya alikuwa ni kiongozi. Sasa ile jamii aliyokuwa akiongozesha walikuwa wakiitwa Wagunya. Wagunya kwa jina la yule kiongozi wao.
Kiongozi. Ni watu Wagunya.
Wagunya. Tofauti na watu wengine kusema Wagunya pengine ni kabila. Hapana, si kabila. Watu wote walikuwa ni Wabajuni. Lakini kiongozi wao alikuwa ni Ngunya. Sasa watu wakaitwa kwa jina la nani? La yule kiongozi wao.
Lakini Wabajuni.
Wabajuni.
Sasa hivi majuzi kumekuwa na mjadala mkubwa sana.
Ndio.
Katika ushairi.
Ndio.
Kuna watu wanasema oh, Wabajuni ni Waarabu. Na nimelisikia hili kutoka kwa mwanajini.
Ndio.
Na sisi mbona sisi tumekuwa tukichukulia kwamba hakuna Mbajuni anayeweza kusema kwamba Wabajuni ni Waarabu.
Ndio.
Maana sisi utafiti wetu unatuonyesha kwamba Wabajuni ni wa Afrika, ni Wabantu. Sijui kama mambo hayo mmeyatafakari vipi?
Sisi ukweli wa mambo, lengo kwanza la kwa sisi kama Ndrimi Dha Kae, Ni kutoa zile haki sawa zote, kila mmoja apate haki yake. Na jambo kubwa kwanza tunataka kujua Mbajuni ni nani. Je, Mbajuni ni Mwarabu? Mbajuni ni Bantu? Mbajuni ni nani? Hapa ndio tulipotaka tujue kwanza, kama Ndimi za Kae, kama vijana tupate ndimi za wazee tujulishe huyu Mbajuni ni nani. Lakini tuliposoma Mbajuni ni nani kupita ndimi za wazee, tulimpata Mbajuni ni Mbajuni kama Mbajuni. Lakini kuna kuoana, kuna kuingiliana. Ile kuoana na kuzaliwa watoto pale na pale na pale na kabila tofauti, hata si Mwarabu peke yake. Sasa hii kabila zote zimeingiliana. Sasa ile kubaki Mwarabu alikuja mapema pengine huku na akaoa kabila Kibajuni, waliozaliwa au Uarabu pengine walikuwa na maisha mazuri zaidi. Unajua kitu kama hizi zinakuja kumiza tarikhi za watu pale. Unaona? Sasa pale ikabakia watu na kupenda zaidi ule Uarabu wengine. Ikabakia ati Bajuni ni Mwarabu, lakini kwa kizazi chozaliwa. Lakini Mbajuni ni Mbajuni kama Mbajuni, kutangamana kabila, kuoana, hizo ni kawaida. Lakini Mwarabu ni tabaki ni Mwarabu asili yake, na Mbajuni tabaki ni Mbajuni asili yake. Kutangamana, kuoana, hiyo ndio inakuza kabila, lakini haifanyi mtu kumpoka haki yake kabisa.
Hebu nieleze kidogo kuhusu Ndimi za Kae, manake nyie ni kikundi ambacho nilipokuja mara ya kwanza kuchunguza mambo ya Ubajuni nimekuta kwamba tayari mpo na mnafanya kazi ya utafiti wa Wabajuni.
Ndio ndio tupo, ndio ndio ndio.
Hebu nipe historia kidogo kuhusu Ndimi za Kae.
Asante. Sisi kama Ndimi za Kae, Ndimi za Kae ni group ambayo kwamba sahihi kwanza ni CBO, group halali ambayo kwamba imesajiliwa na serikali. Sisi wenyewe kama vijana, niko mimi, kuna nafundi Athman Tora na wengineo, lakini ukweli wa mambo ni kama Ndimi za Kae tuliibunisha ni mimi na Athman Tora,
Mwalimu.
mwalimu Athman Tora ambaye kwamba tunamuita fundi Athman Tora, fundi.
Fundi.
Tulipokaa kuona hizi shughuli twali za Kibajuni na Ubajuni na ndimi, kusikia ndimi za watu vile mambo wanapozungumza, na tukaona pana haja kubwa sisi kufanyaje, kujiweka pamoja na kuunda chombo ambapo kwamba kitaweza kuhifadhi hizi tamaduni zetu zisiweze kupotea na kuelimisha vizazi vinavyokuja. Hii ndio tuka form hii Ndimi za Kae, chombo ambacho kwamba tunaendelea nacho sahihi, ambacho kwamba ndicho kinatoa mwongozo katika maredio na Facebook mtatupata, na TikTok mtatupata, kwa sababu Mbajuni ili aweze kujua haki zake. Hii ndilo lengo letu ambapo kwamba liko tuliundia hii chombo Ndimi za Kae.
Sasa hebu sasa tuingie kwenye swala la utamaduni, kwa sababu mimi ninavyowajua nyie Ndimi za Kae ni watu ambao mnatetea sana utamaduni wa Wabajuni.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mnafanya hivyo? Kwani mko hatarini utamaduni wenu?
Kwa sababu sisi tulipokaa twaliona utamaduni wetu uko hatarini, ndio tukajiform tukajiweka pamoja, kwa sababu unajua zama zimeenda sana za Wabajuni, wale waliokuwa halisia Wabajuni hawapo tena, tumekabiliana na makabila tofauti tofauti. Kisha hapa tukaja tukapata kwamba kuna Kibajuni, kuna Ubajuni na Kibajuni. Ubajuni ni kabila, Kibajuni tunavyojua sisi kama Ndimi za Kae ni lugha ambayo kwamba inatumika na Wabajuni, Kibajuni. Sasa tukapata tena ndimi zingine inaitwa Kiswahili. Sasa hapa tunaona tukiangalia Kiswahili na Kibajuni tunaona hapa kuna hatari ya Kibajuni kufanyaje? Kupotea. Sasa ndio tukajiform kama Ndimi za Kae, tukaanza kuunda format, mwongozo ambayo kwamba ni wa ushairi lakini wenye kuandikwa kwa Kibajuni au kuongea kwa Kibajuni ili kuhifadhi Kibajuni, kwa sababu hatari ya siku hizi ni kwamba Kibajuni chaweza kumfanyaje? Chaweza kupotea kabisa, kabaki jina tu Wabajuni, lakini ile lugha yenyewe ikawa ikapotea.
Kapotea.
Ndio tukajiform kama Ndimi za Kae ili kuinusuru hii lugha ya Kibajuni.
Naam, mara nyingi lugha huhifadhiwa na watoto ikiwa kwamba wazazi wanawafundisha watoto lugha yao, basi ile lugha inadumu. Na sijui katika mazingira yenu hii elimu inayotolewa na wazazi kwa watoto ipo ama watoto wanaegemea zaidi upande wa Kiswahili kuliko Kibajuni?
Watoto sahihi wanaegemea zaidi upande wa Kiswahili kwa sababu ya lugha imeanza kufanyaje kuingiliwa, na pia mashule katika kupasi kwao kwa mtihani pia haitumiki tena Kibajuni, inatumika Kiswahili. Sasa utaonekana watoto pengine hawawezi kuegemea zaidi Kibajuni kwa sababu wakienda kule watafeli katika maisha yao, katika mfumo wa maisha wa mashule. Lakini kwa bahati mzuri alhamdulillah, tunashukuru sisi kama Ndrimi Dha Kae tulikuwa tuko katika mbio za kutafuta kuweka vitabu ili tuweze kuhifadhi lugha na utamaduni. Lakini kwa bahati mzuri tunasema alhamdulillah, tunashukuru kuja shirika Twaweza, kuja shirika ambao kwamba Twaweza, ambao kwamba tumeshikana mikono sahihi, ndio tumeona njia zaidi ya kuweza kuhifadhi hii lugha kule ambao kwamba mtoto ataipata ikiwa kule mashuleni inshallah.
Kwa sababu katika mfumo wa elimu kisheria, mtoto anatakiwa hasa katika madarasa ya mwanzo kufundishwa kupitia lugha anayoizungumza nyumbani kwao.
Ndio kisheria. Yeah. Nyumbani kwao, ndio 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 ndio.
Unaona? Kwa hivyo katika grade za mwanzo mtoto ikiwa nyumbani anazungumza Kibajuni, anatakiwa aanzishwe elimu
Ya Kibajuni.
kwa Kibajuni, alafu baadaye aingie kwenye Kiingereza, aingie Kiswahili na kadhalika.
Kiingereza ndio.
Manake hata makabila yale mengine ndivyo wanavyoanza. Kwa mfano ukiangalia Wabaluya wanaanza na lugha yao grade ya kwanza, ya pili na ya tatu, halafu wanaingia kwa Kiswahili na Kiingereza.
Hapo ndipo tulipofaidika na Twaweza, kwa sababu Twaweza ilipokuja ikatuelezea, ikatupa hili wazo na wako wenyewe tuliposhirikiana tuliona ni umuhimu tuanze na vitabu kuanzia grade 1 ya kwanza, ili wapande nao vijana, ili waweze kuelimika na waweze kujua ile lugha yao ya mama, kwa sababu wakizungumza nyumbani, lakini wakija shule kiwa hakuna chenye kuendelezwa, itakuwa wanarudi pale pale katika ule Uswahili.
Naam.
Sasa ndio tukashikana mikono na shirika ambalo kwamba ni Twaweza, ili tuweze kuianzisha kwenye mashule lugha hii, au vitabu tupeleke mashule ili tuweze kushikana mkono na kuendeleza hii lugha.
Barabara kabisa, barabara kabisa. Sasa kuna jambo ambalo kidogo, maanake utamaduni huwa ni mpana sana. Kuna mambo ya lugha, kuna mambo ya maadili, kuna mambo ya kazi za jamii na kadhalika. Mambo hayo yote ni utamaduni. Ukiangalia katika utamaduni wa Bajuni, ni maeneo yepi mengine yanayopotea? Manake lugha ndiyo iko hatarini. Je, kuna maeneo mengine ambayo yanapotea potea katika utamaduni wenu?
Yapo, unajua utamaduni kama unaozungumza ni mpana, na ukiuangalia kwa hapa nataka uangalie na kwa njia nyingine.
Naam.
Kama sisi tunaangalia pengine upande wa lugha tu, lakini kuna na sehemu nyingine kuna utamaduni wa mavazi, kuna utamaduni wa mapishi. Zote hizi ni utamaduni, na leo zapotea pia hizi. Hupati mavazi yale ya kitamaduni ambayo kwamba
Mavazi ya Bajuni yalikuwa ni mavazi gani?
kuna nguo wanaume walikuwa wakivaa nguo chini nyeupe na juu na ngine moja akiweka akipitisha kama ihramu ile ya Maka. Na upande wa kike waliokuwa wanao nguo pia wakivaa, lakini kichwa kaniki nyingine wakija wakifungia hapa na moja wakijitanda. Hizo ni nguo za Kibajuni. Na mapishi kulikuwa na mapishi mingi sana.
Mapishi yenu?
Tulikuwa tuna wali wa buru, tuna wali wa mavee, kuna mavee, kuna mbegu nyingine ndogo ndogo hivi zinakuwa nyingi kana kitu kimoja hapa ni mti unaitwa mavee, tunaita mavee sisi.
Wale wa mapeni
Kuna wale wa bishe, mtama, mnasema mtama uti wengine. Hiyo zote hizo ni vyakula ambao kwamba Wabajuni walikufanyaje wakitumia. Kuna katika mboga kuna vitu na barabarani tukipatikana mbali leo raiko na vitu vingine. Leo kuna kambaya, kuna ukwaju, wale makamba.
makamba.
Wale wote liko ni katika mambo ya mboga ya michuzi. Hizo ndizo tamaduni ambazo kwamba liko tuko nazo katika kabila la Kibajuni.
Ninaposoma ninakuta kwamba Wabajuni walikuwa ni hodari sana katika mambo ya bahari. Sijui unaweza kunieleza vipi? Manake naanza kujiuliza, je, haya ni mambo ambayo yanapotea, mambo ya madau na nini?
Ni kweli hii hapo pia pana hatari kupotea katika Sekta hiyo ya mambo au upande huo wa majahazi na madau, kwa sababu sasa hii tumeingia vyama vingine. Sasa hii hupati jahazi ya mbao tena, kwa sababu kwanza mbao yenyewe imekuwa ni ghali kuipata msituni. Baada ya hapo pia kazi ni nyingi, watu wengi wamepondokea katika kuunda vyombo za mafeba. Sasa tayari utamaduni unafanyaje kule wa mbao unapotea.
Unapotea.
Sawa sawa. Na Mbajuni kweli alikuwa ni hodari kuanzia zamani alipokuja. Alikuwa na madao, alikuunda mwenyewe mashua ile tunaita mashua. Kuna jahazi, kuna dau, kuna mtori, zote hizi ni vitu tofauti. Kuna dau la mti mmoja sasa, lakini jahazi ni ile inaundwa kwa na mbao. Sawa sawa. Kuna mtori, lakini jahazi inakuwa na fesi mbele. Kuna mtori iko inakatwa sharp mbele, ni mtori hiyo. Kuna na dau la mwao ambaye kwamba halina utako, ni kama bao tu chini, lakini lina shape ya dau. Hiyo ni chombo pia cha Wabajuni. Kisha kuna dau la mti mmoja, nakata mti mkubwa, ile miti mikubwa ikatemwa ndani, ikatengenezwa vizuri shape, ikawa ni dau. Sasa hizi vitu zote zinaenda kupotea sasa hii kwa sababu ya kwanza mazingira ya kukata misitu, mvua ndizo hizo. Zamani unajua watu walikuwa ni kidogo, si ndio? Msitu ulikuwa ni mwingi kushinda watu, lakini sasa hii watu wamekuwa wengi kushinda hiyo misitu. Sasa na tu na ile ibakiwa ikikatwa ndio na yetu mvua itafanyaje? Itapotea. Watu wengi sasa hii tuna hatari ya utamaduni wa majahazi kupotea, kuingia kwa mfumo mwingine wa mafeba. Mbajuni mwenyewe alikuwa ni hodari kwa usafiri. Alhamdulillah, tunashukuru kwa sababu Mbajuni alikuwa akitumia sayari katika kusafiri, alikuwa hana compass.
Hebu nieleze zaidi kuhusu hilo la sayari walivyotumia.
Hizi sayari hapa kuna nyota fulani ambapo kwamba ndio walikuwa wakizitumia. Kwa mfano ile mraba ile Bajuni kwanza yuko nao.
Kwa hivi.
Ona alikuwa yuko nao. Sasa ile kuna nyota fulani ambapo kwamba alikuwa wakiziingiza katika safari zao. Kwa mfano anataka kwenda Mombasa, anajua ile nyota ile pale. Ile nyota ile mimi nikiilenga kabisa kama ile rada compass.
Ilikuwa ni kama compass yake, compass.
Compass. Kwa hivyo inaingizwa pale, ukienda hivyo hivyo mpaka asubuhi ukiinuka utapata umefika pale mahali unapofika. Kwa hivyo leo ukitembea na nyota zaidi kwa safari za usiku.
Walikuwa wanatembea na nyota.
Safari za usiku.
Lo. Manake hayo maarifa licha ya kwamba yanabadilika, ni muhimu yahifadhiwe ili vizazi vijavyo vijue kwamba Wabajuni walikuwa na maarifa yao. Sio kwamba kila kitu kimekuja na wageni. Walikuwa na mbinu zao, walikuwa wana uhodari wao ambao walikuwa nao tangu zamani, na kwamba wamechangia katika uelewa wa dunia, isionekane kana kwamba ni wazungu tu ambao wamefanya mambo hayo, au sio?
Kabisa. Kama kuna jambo moja nataka nikuelezee, kuna hii kama na hii zama za upepo sasa hii upepo na nguruma hii.
Naam.
Mbajuni alikuwa anaweza kujua itaanza lini na itamalizika lini.
Kwa sababu alikuwa na kalenda yake.
Alikuwa na kalenda yake.
Hebu nieleze kuhusu kalenda ya Wabajuni, maanake mimi nimeisikia, nimeisoma kidogo.
Ule ni mwaka wa Kibajuni kwanza, tunaita mwaka wa miongo.
Naam.
Mwaka wa miongo, neno miongo ni hesabu kuanzia 1 mpaka 10.
Naam.
Tofauti na mwaka wa miladi hii ya wazungu na ya hijiria ya Waarabu, tofauti.
Ya wazungu.
Sababu miladia ya wazungu inaenda 1 mpaka 29, 28 au 20, 30 au 31.
30. Naam.
Waarabu inaenda 29 au 30. Mwaka wa Kibajuni unaenda na siku 10. Lakini katika hizi siku 10 zote zina mabadiliko. Siku ambayo wanaenda tu siku 10 kama mwezi wa kizungu na ngojea mshahara mwisho wa mwezi. Hapana. Hizi wanakuwa nakwambia leo mwongo huu ni mwongo wa ashara. Ashara ni 10, ni 10. Huu mwongo wa ashara huu kutavuma upepo kiasi fulani au kutapatikana mvua fulani. Si kwamba waliweka siku 10 tu kwamba ni hisabu. Hapana, kila siku 10 iko na somo ndani yake pale. Umenifahamu nafikiri. Sasa mwaka ni ule ule, siku 365 ni ule ule.
Na
Lakini utofauti wa kuzisoma kwao sisi na Wabajuni ule kuzisoma ni tofauti.
tofauti.
Umenifahamu sasa? Sasa mwaka ni siku 365 na una miongo 36 na siku 6.
Aha, kwa hivyo ni miongo 36.
6 na siku 6. Huku mwezi una mwaka huku una miezi 10 12, si ndio? Kwa mwaka wa Kibajuni una miongo 36 na siku 6, mwaka umeisha.
Kwa hivyo mwaka wa Kibajuni ni miongo 36 na siku 6.
Ndio. 36 na siku 6. Mwaka mpya siku ile ya 6, siku ya 7 mwaka mpya unaingia, au siku 5 kama vile vile, siku ni zile zile.
Halafu wanajua wenyewe kwamba kila mwongo una sifa zake. Na hizi sifa zinahusiana na bahari na kilimo na kazao.
Na kilimo, bahari na kilimo na kazi kala kabisa. Kwa mfano kama upande wa bahari, sasa hii ni upande wa bahari, tukizungumzia bahari sasa hii ona kama kuanzia muongo wa kwanza mpaka wa 100, maana 300 pale katika ile mwaka wa ni mvua pepo ni kusi inatokea huku. Siku ile mwaka umeingia, siku ile mwaka wa Kibajuni umeingia, mvua ya kusi kwanza hapa inapotea. Kuna mvua hapa imenipotea jina.
Itakuja. Itakuja.
Imenipotea, inatuka siku 65, 65. Kisha inakuja kilimo, inatuka siku 65. Kija inakuja mvua ya bara nao inakuja siku 100. Kisha ndio inakuja tena mvua ya kusi kwa siku 100.
Kwa hivyo ni siku 100, kila siku 100 kuna sifa zake za mvua.
Zina sifa zake za mvua. Sasa tukienda tukitumaliza siku za mvua hizi, kuna ile mvua ya bara. Kwa mfano sisi hapa tuko bara Nairobi, si ni hivi. Naona sasa kuna mvua, upepo inatokea huku inakuja juu. Ndio kama hii mwaka uliopita ilikuwa mafuriko mengi, mvua ikitoka chini ikija huku.
Nikija
Sasa si ile ndio mvua ya bara, lakini ina sign sisi kuijua. Haiji tu, lakini tunajua kuna mwongo fulani itakuwa, ile mvua itakuwa.
mvua itakuwa.
Sasa ile muongo ile ukifikiria muongo wa 50 au 40, ile mvua inakuja. Inakuja ile mvua inakuja mpaka muongo wa 70, ile mvua inaondoka inakabili huu pepo wa kaskazi sasa. Na kila upepo ni miezi mitatu.
La.
Hii itaenda mpaka 50 ya 103. Tukienda 103 hapo tutaisha mambo ya upepo wa kaskazi. Tutakuwa tunangojea mvua tena ipige tena bara, lakini itakuwa haiendei huku, inaendea hivi kuchukua mvua ya kusi.
La. La. Sasa halafu hebu niambie kidogo kuhusu sherehe za Wabajuni. Wabajuni mlikuwa na sherehe zenu?
Bajuni walikuwa na sherehe zao kama kabila zingine zote.
Naam.
Kwanza sherehe kubwa kubwa ilikuwa ni siku za harusi, kama kuozeshana mabinti na binti na kijana wakuozeshana, lazima kuna sherehe. Kuna sherehe ya harusi hapo, kuna ngoma zinachezwa, kuna ngoma za upande wa wanawake na wanaume
Za harusi sasa.
za harusi hizo.
Kama vile kama zipi hivi?
Kwa mfano kama upande wa kijana na upande wa kike. Unaona? Sasa ikianza ile harusi, wale upande wa kike wale ngome zao za kike, wanawake tu, wanawake wanacheza wanawake tu. Tena zamani ilikuwa hata hawachezi nje, wanacheza ndani ya nyumba. Sasa huku kwa wanaume kule kuna ngoma, kule kuna goma, kuna kirumbizi, kuna msondo. Hizi ni ngoma za nani?
Za wanaume.
Za wanamume. Kisha kuna siku ya kunyoza, kuna tumbuizo za nini? Za gungu, za kumnyoza yule bwana harusi,
Oh, kwa hivyo gungu ilikuwa inachezwa wakati wa kunyoza.
wa kunyoza.
Aha.
Pale bwana harusi amewekwa kwenye kiti siku ile, leo ataenda nikaha, ataenda kupewa bibi. Anawekwa kama ile tulivyokaa, basi wanazungukwa, anakuwa na mtu mwenye kata nywele hizi na ngoma, wanatumbuiza ile tumbuizo hapo. Na ilikuwa ni si ngoma, ilikuwa kuna mwana anaonyesha imani yake, kwa sababu wewe utakuja na shilingi 1000 yako utamtuza bwana harusi, mwingine atakuja, kama wanajenga ule undugu na uhusiano wao kwa hivyo.
Uhusiana
Umenifahamu nafikiri. Kule wanawake nao walikuwa wana sherehe zao pia za kumpamba bi harusi wao zamani, sema wanampeleka toni tamu kumwogesha, wampeleke rumuni. Hiyo ndio zilikuwa ni sherehe zao za harusi.
za harusi na halafu na mlikuwa na za tohara, mlikuwa na za tohara.
Ndipo hapo nakuja, hii ni harusi.
Aha.
Kisha ilikuwa na ya kutahiria, kutahiriwa wanasema tohara kwa mwanamume, kwa sababu kabila zingine iko kwa type type, lakini sisi ilikuwa hatuna, ni upande wanaume peke yake.
Ni wanaume.
Hii nao pia ilikuwa na ngoma huwa ni zile zile, lakini zile sherehe tu huwa zina miko. Julikana hii ni sherehe ya harusi, hii ni sherehe ya tohara. Sasa kwa mfano Lakini pia yule mwenye tohara pia alikuwa ajipange kama yule bibi wa harusi. Maana wa harusi anajipanga na yule mwenye tohara paka ajipange. Maana kwa harusi kuna siku saba. Kuna siku saba wa harusi yule. Bi bwana akishaingia nyumbani basi siku saba atalisha le rika lake, family yake, ili kuonyesha nyumba yake. Na kule msichana naye, yule msichana uliyomuona naye kila leo na ataleta wasichana wenzake kuonyesha bwanake. Unaona hiyo. Sasa nao kuna kwa tohara nao mpaka bwana naye ule baba ajipange pia, kwa sababu kuna siku saba zile. Siku saba zile wale ile rika lote itakuwa nakula hapo. Asubuhi nakunywa uji watu, mchana kuna kuliwa chakula hapo kwa siku saba. Hapo hizo ndio sherehe zake. Lakini ngoma ni zile zile. Ngoma ni zile zile za harusi.
Barabara kabisa. Na mazishi, kulikuwa na sherehe za mazishi ama ni kuzika moja kwa moja?
Hapana. Hapana. Mazishi yalikuwa hayana sherehe. Mazishi yalikuwa ni msiba, lakini msiba wa Kibajuni ulikuwa na sifa moja.
Msiba.
Yule aliyopatikana na msiba, yule kwa siku zile 3-4 huwa nyumbani kwake hapiki yule. Wabajuni wote. Kwanza siku ile kumpatikana kifo leo, kama leo mpatikana kifo walikuwa hawaende mtu nje. Wako hapo wote mpaka wamemaliza kuzika. Kisha kuzika hapo ndio wanakuwa hapo. Wanakaa na yule alofiliwa pale, lakini yule alofiliwa haendi jikoni kufanyaje? Kupika chakula. Kila nyumba inatoa chakula inaleta pale.
Pale wageni.
Wageni nini wao wenyewe wanakulia hapo. Baada ya siku ya tatu ndio wanafanya tena sadaka, wana release, wanaachana hapo hapo. Hiyo ndio ilikuwa
Na mlikuwa mnazika moja kwa baada ya mtu kufa anazikwa moja kwa moja ama alikuwa anakaa kidogo?
zamani. Ilikuwa hakai. Pale mtu akifa siku ile ile na siku ile ile hata anazikwa.
Anazikwa.
Tofauti na leo. Hata leo hivi unajua watu wamekuwa mbalimbali na kila mmoja anataka apate mtu wake pengine, lakini haizidi ya siku ya pili. Haizidi masaa 24. Watazika. Lakini siku ile ile ndio tunazika, kifa ndio tunazika, ndio sifa ya Bajuni.
Sasa nataka ni katika kumalizia, kwa maoni yako unaona utamaduni wa Kibajuni ukiendelea kuimarika ama utaendelea kufifia?
Mimi kwa maoni yangu naona Ubajuni sahihi unaanza kuimarika. Kwa sababu profesa, kuanzia tuanze sisi, mimi na fundi Lalavan tukiwa kwenye mitandao na Muhammad Kombo. Muhammad Kombo yuko Amerika yule. Tulikuwa na changamoto sana kueleza watu Ubajuni ni nini na watu kutupa sikio lao kufanyaje kusikiliza. Tukitunga shairi pengine kwa mfano kwa lugha ya Kibajuni watu hawataki kulielewa au kuliuliza. Lakini saa hii utapata katika TikTok, unajua kuongelewa pia sasa nini ni moja kwa kukua ile jambo. Utapata watoto wana acting kwa Kibajuni. Unaona, utapata wengine wanabishana Bajuni ni hivi, Bajuni ni hivi, yote ni nini? Yaani kula kile kitu tu kinaimarika. Mimi naona tunaimarika.
Mnaimarika. Jina lako la kishairi?
Jina langu la kishairi ni Malenga wa Jazirani.
Malengo ya Jazirani. Hebu niambie, manake kuna Jazirani manake limetoka wapi hili? Hii lakabu imetoka wapi? Malengo ya Jazirani.
Neno jazira ni Kiarabu kwanza, jazra.
Naam.
Na pale kwetu Kiwayu kile ni kisiwa jazra.
Aha.
Kile ardhi kama hii hapa Lamu ni island, si ndio? Imezungukwa na maji. Kiarabu ni jazra, ni jazra. Sasa mimi nikachukua jina hili kwa visiwa viwili.
Aha.
Unajua mimi ni Kiwayu, wazazi wangu pia wametoka pale Ndau.
Aha, Ndau.
Ndau pale, ona?
Aha.
Tuna asili ya pale Ndau.
Ah.
Sasa tulipokuwa katika ushairi na ushairi, nikiangalia mimi hapa wacha niweke jina katika hizi visiwa viwili.
Ah.
Nikalichanganya Jazirani, visiwa viwili.
Aha.
Lakini mimi niko Ndau, niko Kiwayu, niko Mkokoni. Lakini sasa ile Mkokoni kama ni mainland, kama haingiani katika ile jina langu la ushairi.
Aha. Aha.
Sasa nikasema Malenga wa Jazirani.
Sababu ni Kiwayu na Ndau.
Kiwayu Ndau.
Barabara kabisa. Alafu Mwanakombo naye ana la kwake.
Yule ndugu yetu ana jazira Sayanga.
Sawa, Sayanga.
Sayanga, Zimbi la Sayanga.
Halafu Lalavani. Mimi Lalavani huwa najiuliza Lalavani inakuwaje Lalavani?
Lalavani.
Maana yake nini Lalavani?
Itakuwa vizuri sasa kama siku moja upate kumuuliza, lakini hata mimi niibe siri kidogo tu.
Nitamuuliza. Ndokolee.
Lakini kidogo unajua Lalavani ni katika mlango mmoja katika kumbukumbu tunazoziamini katika Vave.
Aha.
Kuna mlango wa Lalavani. Tunafikiri huu mlango ulikuwa yeye ndiye unaojua zaidi na kwa nini alijiita Lalavani, lakini aliutoa hapo.
Basi nitamtafuta huyu, nitamtafuta Tora halafu atanieleza vizuri. Manake mimi mashairi yake nimeyasoma na kusema kweli hata kabla sijajua ni Tora nilimjua Malengo ya Lalavani.
Lalavani ya.
Kwa sababu ndio nimekutana nalo kwa mara ya kwanza. Ndugu, nashukuru sana bwana.
Asante.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Na ile kazi mnayofanya Ndrimi Dha Kae ni kazi muhimu sana kwa jamii ya Wabajuni. Na Mwenyezi Mungu atawajalia muweze kuimarisha hiyo kazi na muweze kutoa msaada wenu kwa jamii, kwa sababu hatimaye kazi hizi zote ni kwa ajili ya jamii, si za watu binafsi bwana.
Inshallah. Inshallah. Kwa ajili ya jamii. Kabisa, kabisa.
Ni kwa ajili ya jamii na mnafanya kazi nzuri. Muendelee hivyo hivyo, na sisi kama Twaweza Communications tutaendelea kufanya kazi na nyinyi.
Inshallah. Tunatoa shukurani pia kwenu. Alhamdulillah, pia kuja kwenu pia imetupa moyo zaidi. Unajua pia sasa hii kila Jumamosi sisi tuko Radio Lamu hapa. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Mimi, Lalavani, Nyerere na wale ile group yetu tunakuwa pale. Tunaangalia mada ni ipi na tunaielezea jamii iweze kufahamu. Kama wiki iliyopita ilikuwa mambo ya miongo na mwaka. Lakini kidogo hatujaimaliza kwa sababu tuliingilia na misiba, hatujaimaliza. Hata pengine Jumamosi pia itabidi nusu waende wakaendelee pale, nusu tuweko hapa.
Sasa.
Kwa hivyo pia tunashukuru kwa kuja kwenu Lamu, kwa kuja kwako Lamu kama Profesa Kimani, pia umetupa moyo zaidi kwa sababu umetuonyesha ikiwa wao wenyewe wa mbali wataka, je sisi wenyewe.
Asante.
Kwa hivyo tunashukuru zaidi.
Ndio hapo sasa. Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Asante.
Nashukuru, nashukuru.